Kwanza nitangulize kwa kutoa shukrani kwa wote wafuatiliaji wa tamthilia hii. Pia nipende kusema asante kwa wote mliochukua time kwa ajili ya kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe chini ya video hii hapa. Pia nishukuru wewe mpenzi mtazamaji ambao kwa sasa umechukua muda wako kwa kuweza kufuatilia nini nimekuletea katika siku hii ya leo. Kama nilivyoahidi na kama ninavyoendelea kuahidi na kadri ninavyozidi kufanya kwamba nakuletea kitu bora, na kama ni mpenzi mfuatiliaji wa tamthilia hii hapa ya Maneno ya Kuambiwa, tulipoishia ndipo hapo hapo tunapoendelea kwa siku ya leo. Kama unakumbuka kwamba tuliishia pale yule mwanaume alokuwa mume wa Asia, yani kwa sasa hivi amefatwa na bibi. Kumbuka mume wa Asia alikuwa ameoa mara ya kwanza mwanamke akampa talaka tatu. Sasa hivi anamsumbua. Kwa hiyo yule bibi kamfuata. Baada ya kumfuata mke wake akaa anashangaa nini kinachoendelea. Sasa mume wa Asia akaanza kuchenga chenga. Tukiachana na hapo, tunakuja upande wa pili wa mganga. Si unajua matatizo ya mapenzi bana. Huyu mganga baada ya kuachana na mke wake baada ya kumrudisha mke wake nyumbani, mke wake akawa anaendelea na business tu za maisha, lakini wasemaji katika mitaa hawakosi. Watu wakawa wanamsema vibaya, wanamsingizia, wanamdanganya danganya vitu, wanamwambia kwamba mganga amesema anataka kumuua. Sasa mdada anakuwa na wasiwasi. Ukija kwa jambazi ambaye anaogopeka sana ni Ikram. Sasa Ikram anatafutwa, anafuatiliwa na huyu brother wetu. Brother wetu kama tunavyojua kwamba ni polisi. Sasa ni polisi lakini kaamua kutafuta kijana ambaye atasaidizana naye kumkamata Ikram. So unajua Ikram ni jambazi. Sasa bro hajajua alipoangukia sipo, katafuta kijana, wako hapo wanashauriana, wako hotelini. Sasa wapo wanakula muda, wanapiga story, wanapanga jinsi ya kumkamata Ikram. Lakini huyo kijana kusema kweli, yani kulingana na hali yenyewe, sio ameenda pabaya. Tukija upande wa pili huku mke kasala, Asia amesala. Kwa nini mume wake anamletea unafiki? Na mume wake hapa hapo mbele ya bibi anakana ya kwamba yeye hajai kufanya chochote, kwamba hajai kumfuatilia mwanamke wake yule wa kwanza wala nini, na anampenda mke wake, anampenda sana. Lakini ukweli unaonyesha kwamba mpenzi mtazamaji, hata wewe kama ni mfuatiliaji, kwamba huyu jamaa anapenda sana ugomvi na anampenda sana mke wake wa kwanza, ampende mke wake wa pili. Kwa hiyo kitu alichokuwa anakifanya yeye ni kumfuatilia mke wake wa kwanza na kumpumbaza huyo mke wake mwingine. Tukija msibani, baada ya msiba kuisha, tuko kwenye matanga, wanasema tuko kwenye maombolezo. Sasa baada ya msiba kuisha, msiba wa Bakari, kila mtu anaamini kwamba Bakari kafariki, lakini mimi na wewe mpenzi msikilizaji tunajua nini kinaendelea kwa Bakari, ya kwamba Bakari hajafariki, sema tu ni basi kaamua kufanya maamuzi fulani ambayo yeye kama yeye atamsaidia. Sasa mke wake kabaki mjane wanaita, yupo nyumbani tu anafanya kazi kazi. Sasa kuna ndugu yao hapa anamuomba aende naye basi hata nyumbani wakawa wanasaidizana kazi, lakini Baba Bakari kama Baba Bakari, kwa sababu anajua kila kinachoendelea na ni kidogo ni mzee ambaye kaona vingi, anajua jinsi ya kusolve matatizo, anaona mbali. Yani yeye kama yeye akaanza kutoa ushauri kulingana na hali iliyopo ya kwamba unajua mwanamke kama mwanamke keshafiwa na mwanaume, alafu hata siku hazijapita nyingi aje aonekane mitaani anafanya kazi au nini, watu watamsema vibaya kwamba huyu alifiwa, alifiwa na alifiwa muda sio mrefu. Sasa kwa nini hana machungu hata na mume wake? Kwa nini asikie hata atulie muda kidogo, uendeende msiba uishe? Ndo anashauriana hapa na ndugu yake, japo ndugu yao huyu mama huyu mweupe anamuhitaji mke wa Bakari waende naye kijijini, arudi naye kijijini, wakafanye fanye tu harakati zingine za maisha, kwa sababu tegemeo lake ilikuwa ni Bakari, na Bakari ndo huyo anaamini yeye kwamba Bakari kafariki. Lakini ukweli tunaojua mimi na wewe mpenzi msikilizaji, kuwa na mimi katika mwendelezo huu hapa wa series hii inafunza, inaelimisha, kila anayojiri mitaani ni sawa sawa tu na Fanyika katika tamthilia hii hapa. Tukija upande wa pili kijijini, baada ya mke wa mganga kurudishwa, sasa unajua katakamba wakosi ndio hawa sasa wanaanza kumjadili vibaya mke wa mganga ya kwamba wanataka kumharibia sasa mganga kwa sababu alimrudisha mke wake nyumbani. Sasa baada ya mke wake kuja nyumbani akaenda akaa ameenda kuemea. Baada ya kwenda kuemea sasa akakutana na mashoga zake hawapo, akaanza kumwambia unajua nini, huyu mume wako alikuja nyumbani kwa mama kuomba ushauri ya kwamba akuue au akuache. Sasa mama akashauri akuache. Sasa wanamshauri huyu mdada, wanamdanganya, wakamshauri jambo la maana kwa ambao wanaona kuwa la maana ya kwamba aende kwa mganga akaombe tu talaka zake ili afanye mambo yake. Das, kama unavyojua akili za wanawake mara nyingi zinakuwa ni chache, afikiri mbali, japo sio wote ila wengi afikiriga mbali. Tukiachana na hapo, tunakuja upande wa mwingine wa huyu polisi akiwa hotelini anakula na anapanga na huyu mshikaji jinsi ya kumkamata Ikram. Sasa baada ya kumaliza kula akamuita yule mhudumu na kumwambia, haya mhudumu, na kuomba uniambie bili. Mhudumu akamwambia haina haja ya bili kwa sababu ushalipiwa. Sasa polisi kidogo akashtuka, nani kalipa wakati yeye amekula? Ndo mhudumu akamsontea akamwambia kuna kijana hapo amelipa. Kijana yupi? Akamsontea kwa mbali, nani huyo? Adui yake mkubwa ambaye hapo muda wote huo amekaa anampigia story kuhusu yeye, nani? Ikram. Ikram ni adui mmoja mkubwa sana huyu polisi, na huyu polisi ametumia muda wake mwingi sana kumtafuta Ikram, na anajitahidi kila mbinu anayojua yeye kama yeye kumkamata Ikram. Na kizuri zaidi Ikram kama Ikram, si unajua gaidi ni gaidi, aishaelewa nini kinaendelea na aishajua kwamba anatafutwa. Tukija upande mwingine, huyu bibi amesala baada ya kusema ukweli, kumwambia kufunguka, yani baada ya kufunguka anaondoka na matusi na anampa warning huyu kijana kwamba aache kumfuatilia mtoto wake, akienda kumfuatilia atajuta kuzaliwa. Sasa anaacha familia katika maswali mengi ya kujiuliza. Si unajua familia afu ndio yenyewe ndio kwanza mpya. Sasa inaonekana kuna misunderstanding kati yao, kitu ambacho hakipendezi katika familia. Sasa huyu brother anamwambia mke wake kwamba si, kama unakumbuka nishakwambia kwamba huyu mama anaga akili timamu. Mke wake achukia na kumpiga kofi, na kwa sababu ya hayo mke wake kaishajua nini kinaendelea kwa mume wake. Kwa hiyo anajua direct kwamba mume wake hampendi, ni kuzuga tu, yani anamdanganya, hana lolote. Katika mahusiano changamoto kama hizi waga hazikosi. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa mpole, kuvumilia na kuangalia jinsi gani ya kusolve matatizo ili muishi kwa amani. Kama hampendani, da sijui hapo kuna nini kitafanyika. Tukija upande wa mabinti ndo kama ilivyo, wanamshauri ndugu yao ya kwamba aende kwa mganga mwenye mkuu akamwombe talaka. Sasa tukija upande wa mwenye mkuu mwenyewe, mwenye mkuu katika harakati zake za kazi yuko na Ikram kijana wake, anamkubali sana huyu kijana Ikram, anafanya naye kazi nyingi. Sasa anamfanyia madawa Ikram ili katika safari zake na mishemishe zake asije akakamatwa. Amua kutupa kidude chake chini na kumwambia Ikram avuke. Ikram baada ya kuvuka akaenda, anaendelea na safari, anaendelea na mishemishe zake. Ikram anamwamini sana mwenye mkuu na mwenye mkuu anampenda sana Ikram. Wanakubaliana. Tukija upande wa msiba huku, baada ya msiba kuisha kidogo amani inaanza kurudi, japo sio sana. Si unajua msibani bana, vichekesho vichekesho sometime matani. Lakini tukija kwa Baba Bakari bado anasisitiza sana kuhusu matanga, japo huyu mdada anamtaka mke wa Bakari aende naye kijijini kufanya naye kazi. Sasa polisi baada ya kutoka kuongea na yule jamaa kule hotelini na kuja kugundua kwamba Ikram kamlipia kodi, alifanya fanya upelelezi na kugundua kwamba mwenye mkuu anaweza kaa anamjua Ikram. Asa direct alienda kwa mwenye mkuu na kumwambia, samahani mwenye mkuu, mimi ni mgeni, nilikuwa naishi hapa zamani, lakini kwa sasa hivi nimerudi, ila kuna ndugu yangu namtafuta. Alijitambulisha jina, sema mwishoni akaweka jina la mwenye mkuu. Sasa akaambia, nimesikia kwamba unaitwa mwenye mkuu, mimi naye ni kama ndugu, lakini naomba unisaidie kitu kimoja, kuna ndugu yangu namtafuta.
Anaitwa Ikram. Sasa mganga baada ya kusikia hivyo akashtuka, kulingana na mtu mwenyewe hajawahi kumuona, alafu yani ghafla tu ya kwamba anamuulizia ndugu yake, alafu ndugu yake ndio huyo Ikram. Ikram mwenyewe kama tunavyojua yeye ana ndugu na ukatili tu yani. Sasa tukija upande wa pili, jamaa baada ya kutoka kuongea na yule mshikaji wanapanga kumkamata Ikram, kumbe ni kijana wa Ikram. Sasa baada ya kutoka tu kuongea naye polisi, kijana akaingia kwenye gari akakutana na Ikram. Kijana mwenyewe ndo kama unavyomuona, sura kweli imeshiba yani, sura hazina masiala, sura za kazi. Sasa Ikram anamwambia yule polisi akikuita chochote tu kukuambia chochote, wewe nenda msikilize, lakini usifanye kazi yake hata moja, puuza kazi zake. Ni mpumbavu mmoja tu ambaye hajui nini anakifanya. Ni polisi, anajiona polisi, lakini hana nguvu, yani bado yuko chini yetu. Si unajua majambazi bana, kwa kujitaiti, kujinadi. Ndio hivyo majambazi, popote tulipo tunyoshe mikono, japo sio mimi namwakilisha tu huyu mshikaji. Tukija upande wa huyu mke wa mganga, baada ya kutoka kushauriwa na marafiki zake ya kwamba inatakiwa wakaombe talaka, sasa alirudi nyumbani yeye kama mtoto, na kama unavyojua mtoto kwa mama hakui siku zote. Kwa alirudi kwa mama yake kumwomba ushauri. Mama yake akamkaliza chini, kwa mama bana, hebu mama popote walipo wakunyweni soda. Ukishakunywa soda tupia namba yako hapo chini ya comments, mimi nakutumia hiyo hela ya soda, niambie tu ni soda gani umekunywa basi, soda gani umekunywa, gharimu shilingi ngapi. Utashangaa tu M-Pesa inasoma watu watano wa mwanzo. Ni hapa ni kama ofa. Ukiona umetupia namba yako chini afu ukaandika gharama ya soda afu zikapita dakika 5 haujaona chochote, comment tena. Mimi na promise vitu vya ukweli. Wewe wamama na wakubali. Isitoshe nampenda sana mama yangu. Kwa hiyo wamama waga wana heshima, wana ukarimu, wanasikiza sana watoto wao na wanajua jinsi ya kuyasolve matatizo yao. Kwa hiyo kama ni mama, kunywa soda popote ulipo, then tupia namba yako, mimi na kutumia tu direct hiyo ya soda, ila isizidi hela ya soda. Sio gharama za soda zinajulikana. Tukiachana na hayo, turudi upande wa pili. Huyu mama amemkaliza chini mwanae na kumuuliza, hebu niambie nini kinachoendelea? Yaani kwa nini mwenye mkuu amekurudisha nyumbani? Sasa mdada ilibidi tu afunguke kwamba yani mimi mama, kusema kweli niko tu na mwenye mkuu basi, yani nipo naye lakini simpendi kusema kweli. Sasa yule mama akashangaa, akapigwa na butwaa kwamba umpendi mwenye mkuu wakati ndio mmeo. Sasa huyu mdada ilibidi tu afunguke kweli, akamwambia si unamkumbuka Adam? Mwanamke akishapenda amependa bana. Mwanamke yeye kampenda Adam na moyo wake wote uko kwa Adam. Sasa mama yake baada ya kusikia stori za Adam alimpiga kofi mwanae na kumwambia, unataka unaniambia nini? Sasa baadaye yule mama akamuuliza mtoto wake, kwa unachotaka nikusaidie ni nini? Labda mtoto wake asema, nisindikize kwa mwenye mkuu, twende tukafate talaka ili waachane kabisa na mwenye mkuu, amtafute Adam. Tukija upande wa mwenye mkuu, mwenye mkuu yupo na yule mgeni naye anayejiita mwenye mkuu. Mwenye mkuu sasa mgeni nia yake ni anamtafuta ndugu yake, lakini huyu mwenye mkuu OG kashashtuka, kashaona hapa sipo. Sasa huyu jamaa akatoa picha akamwambia, namtafuta ndugu yangu huyu hapa anaitwa Ikram, lakini mwenye mkuu alisema ya kwamba simjui. Kata kata alikataa. Sasa brother baada ya kuona mwenye mkuu amekataa akasema, ah, sawa, mimi naenda basi, ila ni ndugu yangu ninamtafuta, nikimpata nitashukuru sana. Mwenye mkuu alikuwa na wasiwasi kumwona huyu kijana, japo hajataka kumwambia kwamba Ikram ni nani, anamjua, sio kwamba amjui, anamjua na ni rafiki yake sana, lakini anamtunzia heshima, anamtunzia maadili. Sasa brother baada ya kuulizia mwenye mkuu na kutokupata jibu, yeye kama yeye alichukua maamuzi ya kuondoka na kumwambia sawa, japo aliondoka kwa wasiwasi, akawa anazunguka zunguka hiyo nyumba ya mganga. Sasa mganga akawa ameshtuka. Baada ya kushtuka mganga, maamuzi aliochukua baada ya jamaa kuondoka tu, huyu mwenye mkuu ilibidi aingie ndani, akachukua simu faster faster. Baada ya kuchukua simu akampigia mshikaji wake ambaye ni Ikram. Kama unavyojua mganga na Ikram wameshibana, yani zinapanda. Sasa Akampigia. Baada ya kumpigia, tunakuja upande mwingine huu hapa wa huyu mama na mwanaye. Sasa mama anamuuliza mwanaye kwamba ni kwa hiyo nikusaidieje? Kwa sababu ulikuwa umeolewa kwa mwenye mkuu, lakini ndivyo mmeachana. Sasa huyu mdada akamwambia kwamba mimi kusema kweli nampenda sana Adam. Yaani nipo kwa mganga basi tu, lakini moyo wangu wote uko kwa Adam. Na unajua mwanamke akipenda amependa tu. Yaani mwanamke akishapenda amependa. Alafu hebu kwa wote waliopata chance ya kupendwa na wanawake ambao kidogo wana sifa za kukaa nao wafurahie basi. Unajua mwanamke ni mtu wa kumhendo, kumweka karibu, kumtunza, kumheshimu, kumthamini na kumpa heshima yake. Ukimfanyia hivyo, mimi naamini hakuna mwanamke anamchiti mwanaume ambaye anamfanyia vitu kama hivyo. Sasa ndo kama tunavyoona kwa Adam, japo alikuwa ameolewa, lakini anampenda sana Adam, anampenda sana Adam. Yaani hana la kusema mbele ya Adam na anataka akaishi na Adam. Sasa ili akaishi na Adam inatakiwa aende akadai kwanza talaka kutoka kwa mwenye mkuu. Kwa hiyo inatakiwa mwenye mkuu aridhie. Sasa huyu mama akawa amechukia baada ya kusikia hivyo. Mdada akaanza kulia na anamlilia mama yake, anaomba msaada, mama nisaidie, mimi nampenda sana Adam. Mwenye mkuu mimi hata yupo rohoni, simpendi. Kwa mama kama mama, kama nilivyokuambia za wamama wanasikizaga sana watoto na hawataki mtoto asumbuke wala ateseke. Kwa mama akasema, mama japo hajatoa jibu la uhakika, ila kwa inavyoonyesha, sio kwa inavyoonyesha. Baada ya kumsikiza mwanae, unataka nini? Mwanae akasema natakiwa twende kwa mwenye mkuu tukaombe talaka. Mama yake akashusha pumzi. Mapenzi bana ni kitu kingine ambacho kidogo kiko kwenye chat na kinatawala dunia mpaka sasa hivi. Mwenye mkuu baada ya yule jamaa kuondoka, maamuzi aliyochukua ni kutoka pembeni ya nyumba na kumpigia jamaa wake ambaye ni Ikram. Sasa baada ya kumpigia Ikram, anamwambia kwamba kuna mtu mmoja amekuja anakuulizia hapa, lakini kidogo ana wasiwasi naye. Sasa Ikram akamuuliza kwamba kuna mtu amekuja kuniulizia, anaitwa nani? Mwenye mkuu akamwambia kuna jina, akamwambia lakini anajiita naye mwenye mkuu, ya kwamba naye anajiita mwenye mkuu, na ameniambia hivyo, akaniambia kwamba wewe ni ndugu yake na anakujua. Sasa Ikram kama Ikram baada ya kusikia hivyo akashtuka, akaanza kumwambia hebu nitajie sifa zake kidogo, yukoje yeye kama yeye. Tukija upande wa pili tukutana na mzee wetu. Mzee yupo na huyu binti, anamuelezea binti kilichotokea kwa mwenye mkuu, ya kwamba ameenda kwa mwenye mkuu kutoa milioni 5 kwa ajili ya kumchukua tu mdada wa watu. Sasa lakini anamuelezea huyu binti ya kwamba nia ya kumchukua yeye ni anataka kumuua, anataka kumuua. Tukija kwa huyu mtoa talaka, mume wa Mariam kwa sasa hivi akiwa sokoni anaemea. Mume wa Mariam alikuwa mume wa Mariam, kwa sasa hivi ni mume wa Asia. Yas yuko na Asia sasa, wanaemea. Baada ya kuwa na Asia wanaemea kidogo, anaingia yule aliyekuwa mume wa Asia, anakuja senta sokoni naye kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mishemishe zake. Sasa baada ya kufika anaenda kukutana na mpenzi wake kipendalo chake. Kama anavyokuambia katika tamthilia hii hapa, vitu kidogo vinaenda vice versa. Yani mimi nimeoa mwanamke, kumbe niliyemuoa anampenda mwanaume ambaye kaniolea mke wangu wa zamani. Ndo kama unavyoona kwamba Mariam kaolewa na huyu jamaa mwenye gari na Asia kaolewa na mume wa Mariam wa zamani, lakini kila mtu bado ana mapenzi ya dhati na mke mpenzi wake wa zamani, yani wako kwenye ndoa kama galasha. Kwa hiyo jamaa baada ya kufika alienda direct kwa Asia na kumwambia Asia, mimi nakupenda. Ukumbuke kwamba huyu Rastaman ambao ni mume wa Mariam anaitwa Ndende. Tukija upande wa pili kwa mganga, bado anawasiliana na Ikram na kumshauri na kumwambia ya kwamba inabidi uwe makini, huyu mtu anakutafuta sana. Ikram na akaamua kuuliza sifa zake, huyo ni mrefu mfupi? Mganga akamwambia ni size ya kati, na kwa anavyoonekana Ni mweupe mweusi? Mganga akamwambia sio mweupe sio mweusi. Sasa ikabidi Ikram kulingana na sifa hizo akamwambia kwamba nishamjua huyo jamaa ni yule polisi na ananifuatilia sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kinachomata ni achana naye na kukubali sana mganga wangu. Kwa achana naye. Tukija upande wa Ndende na Asia waliokuwa wapenzi wa zamani, japo Ndende alimpatia Asia talaka. Sasa yupo kwa Asia anaomba msamaha. Kwa bahati mbaya sasa mume wa Asia anaingia. Mume wa Asia baada ya kuingia, mimi na wewe mpenzi mtazamaji hatujui nini kitaendelea baada ya mume wa Asia kuingia. Ninachokuomba usisahau kusubscribe ili kujipatia mwendelezo na nini kilijiri baada ya mume wa Asia kuja, mume wa Asia wa sasa kuja kumkuta Asia yuko busy na Ndende. Kumbuka Ndende anafanya hivyo sababu anampenda Asia. Asante.